Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia katika media yako hii bora kabisa. Hapa ni katika viwanja vya Pemba Airport ambako moja kwa moja ni msafara wa mashekhe ambao wamekuja kumpokea Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kutokea pale Dar es Salaam Mbagala, ambako moja kwa moja viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria katika viwanja hivi vya Pemba Airport kwa ajili ya kumpokea. Lakini pia ugeni huu lengo kubwa ni kwa ajili ya kwenda kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi ambazo zinaendelea kuanzia leo mpaka pale kufikia tamati, kwa kile ambacho mashehe zetu watakwenda kuzungumza, basi utakuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini hapa katikati kutakuwa na makongamano maalum ambayo yatakwenda kumzungumzia vizuri ama kumtaja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye njia mbalimbali, maadili, lakini pia amani ya nchi yetu, amani ya Tanzania yetu ambayo moja kwa moja kule Tanzania bara tunaongozwa na mama yetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia huko visiwani niseme Unguja, Pemba tunaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye moja kwa moja ndio yale ambayo unaona mazuri kutokea Zanzibar. Basi msimamizi wa yote niseme tu Allah awape kila la kheri, awape umri mrefu kwa vile ambavyo sisi kama wananchi wanatufanyia yale ambayo yaliyokuwa bora. Hapa ni katika viwanja vya Pemba Airport. Hivyo basi endelea kuwa na sisi, tutakujulisha kila aina ya tukio. Tuko na Sheikh Osman Michael, lakini pia Sheikh Sabasi Al-Kubra. Langu jina ni Ramadhani, nyuma kamera ni Muhammad au Master Drone. Asante. Hivyo ndivyo ambavyo unamuona Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali tayari ameshatua katika ndege maalum kabisa ambayo iliyosafiri kutokea pale Dar es Salaam. Lakini pia wakati huu tuko hapa Pemba Airport ambako moja kwa moja tukimpokea. Lakini kwambie ujio huu ni kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwambie mashekhe mbalimbali ambao wako hapa hapo awali nilikutajia na kila mmoja sura yake ikiwa na tabasamu na nuru. Kila mmoja anatabasamu na nuru ya kuweza kumpokea Sheikh, lakini pia kuona tabasamu mbalimbali. Hapo ni Sheikh Sabasi Al-Kubra, lakini pia Sheikh Osman Michael ambaye moja kwa moja kama unavyotazama hapo ni mahaba haya kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Yahya pia akitabasamu kwa mbali ambapo anapomuona Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, lakini pia mashekhe hawa ambao tuliokuongozana nao hapa Pemba, kama unavyotazama ni nyuso zenye furaha, lakini haya ni mapenzi yote kwa ajili ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikwambie tu kwamba hili jambo ambalo linaenda kufanyika, Sheikh Sabasi Al-Kubra, Sheikh Osmani tayari wameshaanza kulizungumzia hapo awali, na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni katika yale ambayo yanatamaniwa kusikika. Lakini pia hebu tusikilize kidogo neno la Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali baada ya kuwasili katika uwanja wa airport. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole kwa machovu ya ndege kuanzia pale Dar es Salaam mpaka kufikia hapa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.
Sawa sawa, umefika katika uwanja wa airport Pemba hapa. Nini ambacho unaweza kutuambia? Wengi wanatamani kujua Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali uwasili wake hapa uwanja wa Pemba ama Pemba yenyewe, basi kuna mambo makubwa. Kipi ambacho tunatamani kukijua, wapi ambao wanatamani kukijua?
Sah. Kwanza ni washukuru sana wageni wenyeji wangu kwa mapokezi mazuri sana, na ni watu wana mapenzi makubwa sana kabisa na wageni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape jazaa njema fi dunia wal akhirah. Lakini tumekuja hapa kwa jambo zito kabisa la kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Na ukisikia neno Muhammad, ismu liman kathura khisaluhu alhamida, ni jina la yule ambaye matendo yake mengi sana ni yale yanafaa kusifiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani maana yake Muhammad imebeba ujumbe mkubwa sana wa dunia. Ukisikia neno Muhammad limebeba ilmu alfadha, limebeba masala mazima. Ukiona hii ilmu ya anga leo tumeruka na chombo hicho, lakini asili yake ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, huyu ambaye tunakuja kumtangaza na kusherekea mazazi yake hapa katika ardhi ya Pemba. Inshallah na mengine mengi biidhnillah.
Sawa, nisikuchoshe sana, twende tukapumzike. Baada ya hapo tutazungumza naye, na nikwambie tu, hebu nizungumze kidogo na Sheikh Osman Maiko. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kheri.
Kheri.
Tutembee kidogo bana, wewe umefika hapa uwanja wa Pemba Airport kwa mara ngapi?
Kuja Pemba mara ya pili. Lakini hii mara ya pili hii Sheikh Sabasi alikuwa akiniambia twende Pemba. Nikamwambia nakaa siku mbili tu, lakini mimi naona kama nitahamia hapa.
Tayari ushapewa wanne.
Sijui. Ni mtume tu. Ni raha ya mtume tu.
Sawa sawa. Sawa mwalimu. Naye tupate neno moja kwa Sheikh Sabas Al-Kubra. Sheikh Sabas, naye neno lako kidogo.
Mimi nashukuru tu kuona kwamba furaha iliyoje katika ardhi ya Pemba. Watu wamekusanyika wengi, ni ishara ya upendo na kuwa utayari wa kupokea ugeni huu na wakiamini kwamba kuna makubwa ambayo yanakuja kuzungumzwa hapa na kuchambuliwa. Ni kazi yetu sisi kwa ajili ya mtume, tunafanya makubwa, tunafanya ziara mbalimbali, kutembea katika maeneo mbalimbali, lakini pia leo tumempokea mwamba na uona utatu, naiona triangle, Othman Maiko, Yusuf Diwan, Sabas Al-Kubra Adishti.
Sawa. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyotazama hapo picha moja kwa moja ambako Muhammad anakuoneshea kameramani tulivu kabisa. Picha imetulia katika muonekano maalum ambapo kila mmoja anampokea Sheikh Yusuf Diwani. Lakini tusikilize kidogo kile ambacho kinasomwa hapa.
Salamun ala shaykhuna wa tibil qulubi wa ustadhuna Allah. Salamun salamun ala shaykhuna Allah wa tibil qulubi wa ustadhuna Allah. Salamun salamun ala shaykhuna wa tibil qulubi wa ustadhuna Allah. Salamun salamun ala shaykhuna tibil qulubi wa ustadhuna Allah. Salamun salamun ala shaykhuna.
Kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi, niombe nini kwa Taha kama sio utetezi mtume. Ni raha aniombe kwa Taha mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi, niombe Kama sio utetezi Mtume.
الله حافت السماوات العلا، ملكه عظيم حيث حالي الله. جلال حسبنا الله، الله جميع العلوم والمعاني، وفهم زكية والوصال الله. جلال حسبنا الله، الله حسبنا الله، الله حسبنا الله. السلام عليكم الله يا السلام عليكم الله يا وأنتم على خير وعلى من، وأنتم على خير وعلى لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله محمد، لا إله إلا الله. زيارتكم فرض علينا وواجب، زيارتكم فرض علينا، فجودوا لنا الأمداد يا أولياء، فجودوا لنا الأمداد يا أولياء. الله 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 ذو الكمال كمالك الله. الله من قبل الوجود وكان الله، الله غني ومغني من قال الله. الله غني ومغني من قال الله. الله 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 الله. الفاتحة. الله الله الحمد لله ذو امتنان أحمد ربي بالنوالي الله. كل mbele kule جل حسبنا الله، الله خالق الذي صاد المعالي، إلهي ميادي الله جلال حسبنا الله الله ثابتنا بالدين ذو اللواء وبشرا إذا آن السؤال الله الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله ربنا ذو امتنان أحمد ربي بالنوالي الله ربنا الله ذو الجلال جلال حسبنا الله ذو الكمال الله حسبنا الله الله حسبنا الله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.